Mzee, kama maisha ya ndoa ndo hivi bwana, mimi nimeshindwa. Mwanamke nimemwachia kila kitu, sitaki kabisa maisha ya ndoa, sitaki, nimemwacha.
Acha.
Kila mtu awe na mambo yake tu.
Wewe wasemaje? Wewe mpumbavu nini?
Kivipi?
Nitakupiga bonge la bao wewe. Hivi uko sawa kweli wewe?
Mama wewe.
We baba hujui tu, yule mwanamke ana vipengele kibao, masharti mchele, mimi nimechoka bwana. Ah.
Vipengele gani mwanangu? Vipengele gani? Mwanangu, mwanamke kama panya tu. Unamtega na nasa kushine.
Umekucha.
Wewe mbona kila siku unakuwa mpumbavu? Mbona uzuri sisi kwa wanaume? Hebu kuna ujifunze kwa kakako. Mwangalie kakako. Kwenye ndoa yake amekaa muda mrefu, amedumu muda mrefu. Wewe siku mbili tatu nataka kuacha. Mwanangu, ukimwacha mwanamke atakuchangia chochote. Atakuchangia chochote, hata mia yetu upati.
Fukara shauriki.
Hebu tuende kwa kakako kule. Tuende kwa kakako.
Maskini hana kiapo. Ndo mimi hapa. Ardhi ya mbambadu kipanda kiote. Asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Nyo no jump jump no position.
Wajikatisha vyombo vyangu vitakate.
Mwanangu, sikiza mimi babako. Tuondoke. Mwanangu, tuondoke.
Ah, baba, tuendelee kujifunza.
Mwanangu, nisikize mimi babako. Tuondoke.
Wewe tuendelee kujifunza bwana baba.
Tuondoke bwana.
Huku kesi ishakuwa ngumu kama nilivyowaambia. Mdhamini kawa mshtakiwa, mleta chai naye kaekwa ndani.